Kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza mno, imekuwa mdau namba moja kwenye upande wa michezo kwa kuwekeza kwenye ujenzi na ukarabati wa viwanja, kugharimia timu zetu, lakini hali kadhalika Mheshimiwa Rais yeye binafsi amekuwa akizitia timu hizi moyo kwa namna mbalimbali, zikiwamo za goli la mama, kuwalipia usafiri, hoteli na kadhalika wanapokwenda kuliwakilisha taifa nje ya mipaka yetu. Kwa hivyo tunamwita mwanamichezo namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mambo mazuri anayotufanyia wanamichezo. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana kwa niaba ya wanamichezo wote Tanzania. Mama Samia oye! Mkataba wa ujenzi wa uwanja huu ulisainiwa tarehe 19 ya mwezi Machi mwaka 2024 na kazi rasmi zikaanza miezi mitatu baadaye, yani Julai 25 mwaka huo wa 2024, baada ya kukamilika kwa taratibu za awali ikiwemo makabidhiano ya eneo la ujenzi. Kazi hii ambayo tunakuja kuihitimisha hapa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya umwagaji zege ilianza tarehe 25 Novemba 2024 na leo tarehe 19 Julai 2025 tunashuhudia hatua kubwa ya kumalizika kwa zoezi hili la umwagaji zege linalokadiriwa kufikia mita za ujazo 50,000. Hili ni jambo kubwa linalothibitisha weledi, uaminifu na umahiri wa mkandarasi katika utekelezaji wa mradi huu. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia wakati tunakuja katika eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeona miradi mingi. Sisi binafsi kwenye Wizara ya Utamaduni, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunatekeleza miradi mingi. Lakini miongoni mwa miradi ambayo hauninyimi usingizi ni mradi huu. Ukweli ni kwamba mara nyingi wakandarasi huwa wanakuwa na sababu, excuses, kila siku kuhusiana na jambo moja ama lingine. Lakini mkandarasi wa uwanja huu yeye ndio ambaye yuko mbele ya muda. Yaani uwanja kwa mujibu wa ratiba yetu, utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu pengine unatakiwa kwa asilimia 45, mkandarasi kwa sasa yuko asilimia 51. Makofi kwa mkandarasi. Kwa hivyo huu mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mradi ambao hauninyimi usingizi, mradi ambao miongoni mwa miradi ambayo tunajivunia tulipopewa kazi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kusimamia sekta hizi, mradi ambao tumeufanya vizuri, umefanywa kwa wakati na ubora wa kiwango cha hali ya juu kabisa, ni mradi huu wa uwanja wa michezo hapa Arusha. Kwa kasi hii ya utekelezaji, serikali inajivunia maendeleo haya makubwa. Tunapojielekeza kwenye maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027, tuna kila sababu ya kuamini kuwa uwanja huu utakuwa sehemu ya mafanikio ya Tanzania katika historia ya michezo barani Afrika. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 24 ya Julai mwaka 2026 na hivyo kutupatia muda wa kutosha wa majaribio, maandalizi na uboreshaji kabla ya mashindano ambayo yanatakiwa kufanyika mwaka 2027. Kwa hivyo unavyoona, kama ambavyo unaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa na takriban mwaka mzima wa kuweza kujiandaa na uwanja huu, kufanya majaribio na kuhakikisha kwamba kama kuna marekebisho tunao muda wa kuhakikisha tunayafanya. Na kwa mujibu wa ratiba ya CAF, wanatakikana kukagua viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya AFCON mwaka mmoja kabla ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo katikati ya mwezi wa sita, katikati ya mwaka 2026 ambayo itakuwa mwezi wa sita wa saba, ndipo ambapo watakuja kukagua kuona kama tuko tayari kwa ajili ya kuandaa AFCON. Na naamini kwa kasi ambayo tunakwenda nayo, juhudi zinazofanywa na mkandarasi, lakini kushikwa mkono kuna kufanywa kwa kiwango kikubwa na serikali kuhakikisha mambo mbalimbali yakiwamo kutocheleweshwa kwa malipo, naamini uwezo huo tunao wa kuhakikisha kiwanja hiki kinakamilika katika muda tunaotarajia. Natambua kuwa mafanikio haya hayakuja kwa bahati nasibu. Serikali imekuwa mstari wa mbele katika kutoa fedha kwa wakati, kurahisisha urasimu wa kiutendaji na kuhakikisha kuwa vyombo vya serikali vinavyohusika vinashirikiana ipasavyo. Mshauri elekezi na ofisi ya msimamizi wa wizara, Clerk of Work, waliopo hapa site wamekuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha changamoto zinatatuliwa kwa haraka na mradi unasonga mbele bila vikwazo. Mradi huu pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeongeza fursa ya ushirikiano kati ya kampuni za Kichina na zile za wazawa kupitia mikataba midogo Ajira kwa Watanzania na uhamishaji wa ujuzi kwa wataalamu wa ndani. Na imani mradi huu utakapokamilika tutakuwa na wataalamu wengi ambao wanafahamu nini kinatakiwa kufanyika wakati wa kutengeneza viwanja vya michezo. Ushirikiano huu unazidi kuimarisha uhusiano wa kirafiki na kimkakati kati ya Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China.
今天，在美丽的阿鲁沙，我们满怀喜悦，隆重举行阿鲁沙综合体育场项目封顶及钢结 构吊装仪式。
Napenda kuwashukuru wote kwa furaha kubwa. Leo tunaadhimisha sherehe ya kumalizika kwa kazi kubwa ya zege na kuanza kwa kazi ya kufunga paa na kuweka mlingoti.
在此，我 谨代表中国 建工